Sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, bishops ambao wako hapa na kanisa lote la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Meisisi Enkai, meisisi Yesu, Mwathani agocwo. Asante sana. Bishop, napenda kuomba msamaha. Nilikuja nimechelewa kidogo, na ni kwa sababu nilianzia mapema sana kwa kanisa nyingine na nikakwama kwama njiani kidogo, lakini pia nilikuwa nafuata mahubiri kwa mtandao, na kwa sababu nilikuwa nimejipanga kuwa kwa kanisa mbili siku ya leo, nikapata motisha niliposikia ukisema sadaka inakubalika. So nikasema ile sadaka yangu nilipangia Kimana lazima niifikishe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kunifikisha, na ingawaje nilifika wakati sadaka ishatolewa, nilifuata mahubiri. Kwa hivyo nitatimiza yote ya ibada ambayo nilikuwa nimetumai kutimiza siku ya leo. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache sana. Kama waziri ambaye anasimamia mambo ya defense, ningependa tu kutoa himizo kwa Wakenya. Tuweze kudhamini nchi yetu, tuweze kupendana, tuilinde Kenya ambayo tuko nayo. Katika defense tunafanya kwa ukaribu sana na His Excellency the Prime Cabinet Secretary pale Foreign Affairs. Na sisi wote tunajua jinsi ambavyo nchi zingine za karibu ambazo tunazijua jirani kuna misukosuko. Nchi yetu tumebarikiwa na amani, tumebarikiwa na mambo mengi sana. Ninawasihi wa Kenya na isihi kanisa. Mambo ya defense tunaangalia external aggression, lakini pia kuna changamoto za interior, na sana sana inatokana kwa jinsi ambavyo tunashirikiana tukiwa wa Kenya. Tusikubali kupoteza dhamana ambayo ni imani, amani ambayo tuko nayo kwa nchi yetu. Tusikubali kugawanyika kwa misingi yoyote. Tuilinde nchi yetu, tuiombee, na hivyo ndio tunaonesha shukrani kwa Mungu, kwa sababu sisi hatuko kama majirani zetu wengine ambao tunaombea pia wawe steady, lakini pia tudhamini nchi yetu na amani ambayo tuko nayo. La pili, Mheshimiwa, mimi ni waziri wa nchi ya Kenya nzima na ninawahudumia Wakenya wote, lakini kwa sababu pia niko nyumbani na nimekuwa kiongozi wa jamii hii kwa muda mrefu, wacha tu nikushukuru. Thank you for biting the bullet on Amboseli. It has been the subject of historical injustices for the people of Kajiado for a long time. Na imepita serikali nyingi, but you are the one that has bitten the bullet kuitatua. Na the passion with which you pushed it across Ministry ya Tourism, ile ya mashamba, na ninajua itakamilika kulingana na mpangilio. Tunakushukuru. Lomaasai nemishipakino Amboseli. Niyiololo ajo etejo apa ormaasani metaa tumoto nagol, amu kayiolo nanu ajo itumitoto. Kainyoo nagol? Barata. Kake iyatata ilarikok oitosha neembung'aki ina Masai amu etaa naa ntae elotu aifaidi tiatua enakop. Naa ore nena kulie siaitin pooki olchambai ekimbung'akino olarikok linyi peitatuai sininche. Neeku metamayiana ntae Olaitoriani, ashe oleng. Bwana Yesu awabariki. Asante.
Asante sana waziri wetu SOIPAN. Asante. Wapendwa, Mheshimiwa Rais, tulianza safari ya magavana wa jamii hii kuunganisha watu wetu kwa nia ya wao kuhusika kamilifu katika maendeleo ya taifa na kutatua shida kidogo kidogo hapa chini. Na leo Gavana Lati Lelelit Samburu hayuko nasi, lakini safari yetu ni ya nia njema kwa taifa letu, kwa jamii yetu na Wakenya wote. Na ndio niko na furaha sana leo kumkaribisha Gavana Ole Ntutu akuje mbele atusemeshe. Lema aselanga marosho gara Gavana Ole Ntutu nkaik. Gavana Narok, karibu sana.
Thank you, my brother. Asante sana ndugu yangu Ole Lenku of Kajiado, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, our Prime Cabinet Musalia Mudavadi, Speaker wa Senate ndugu Jefferson Kingi, waheshimiwa wabunge ambao wameandamana na rais na wakaaji wa Kajiado, Bwana Yesu asifiwe. Enda supa pookin. Iroroki siyie orgavanai le Narok tenidolta ake, nkuna nji enkaina, nkuna nji enkaina, nkuna nji enkaina. Basi yangu pia, Your Excellency, itakuwa mafupi sana. Wacha kwanza nishukuru sana makanisa zote zetu za hapa Kimana. Nataka nishukuru sana Reverend ndugu yangu Wilson kwa mahubiri mzuri ambayo tumepata kwako. Sisi wote tumesikia wakati ulikuwa unahubiri, kuna mambo mazuri sana ambayo umezungumza. Na Your Excellency, kidogo leo utatuachia kwa sababu tulikuwa tumeamua kama viongozi, tukifika wakati ya kanisa tuache hiyo siasa yetu, iwe tutaongea pahali pengine, lakini ile excitement kidogo iko, Your Excellency, baba amefika nyumbani na alikuwa ametoka safarini, na kila mtu anajua baba na mama wakifika pale nyumbani wanakuanga na chondoo kidogo ya peremende. Na mimi nimeshukuru kwa sababu nimesikia mambo mengi ambayo yamezungumzwa hapa, lakini ile nimeshukuru sana ni bishops na reverends wakati walizungumza ya kwamba ukiangalia rais, nchi yetu imepata mvua, na mvua ikinyesha, sisi kama jamii ya wafugaji na wakulima kwa Kenya, half of our problems inakuanga imekuwa solved, kwa sababu wanyama watapata lisha, wakulima wataenda mashambani. Hata hii maneno sasa wengine wetu ambao tunatoka huko reserve tunakuja tu kusikia tukifika town. So Your Excellency, mimi niko na mambo matatu tu. Ya kwanza ni kukushukuru. Mimi ni gavana ya kaunti ya Narok, jirani ya hapa, na wakati tuliposikia unakuja hapa, imekuwa ni mtindo yetu kama governors ya Maa kuja kukualika na kukaribisha ujisikie uko nyumbani. Safari ambayo wewe mwenyewe unajua na tulikuelezea vizuri. Hii safari yetu ilianza huko Narok, tukaanza kitu inaitwa Maa Culture, na tukaenda tena Samburu. Ulikuwa na sisi Narok, ukakuja Samburu, na leo hii, hii mwaka ambayo inakuja 2025, hii Maa Culture Week tutafanyia hapa Kajiado, hapa, hapa, hapa. Na Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu wakati ulikuja kuna mambo mengi mazuri ambayo tumepata. Hii Amboseli ambayo wamekuwa wakizungumzia, Amboseli hapa sio mbali sana. And Your Excellency, kwa sababu mimi nimekuwa nikikusumbua kila wakati, mambo ya Amboseli imefika wapi? Mimi nashukuru kwa sababu juzi nimeona mumeketi kama cabinet, mumepitisha. Mimi nakuomba tu kwa heshima kuu, tusiende Christmas kama hii maneno ingine kidogo ya maofisi haijamalizwa. Wacha imalizwe, alafu tukienda Christmas hii mwaka mpya ambayo tunaongojea, tunasherekea ikiwa Amboseli imeenda kwa county government ya Olkajiado. Your Excellency, mimi sitarudia yale mambo ambayo viongozi wengine wamezungumza ya kwamba tunakushukuru kwa sababu sisi tumehesabiwa katika serikali yako, hasa kwa mambo ya kazi. Wengi wamesema mwenye ambaye uko naye hapo State House ni ndugu yetu Katoo Ole Metito na ni mtoto ya hapa, na wengine wengi, SOIPAN ametoka kwangu na wale wengine ambayo wametajwa. Your Excellency, lakini unajua hatutasema tumetosheka kwa sababu kwa kweli hatujatosheka. Tunasema tumetosheka kwa ile tumepata na tunakushukuru. Lakini kwa sababu serikali bado ni kubwa na kuna nyingi ambayo bado zinatokea, pia tunakulilia tu kama rais wetu utuhesabu kwa yale ingine ambayo itatokea.
Jambo la mwisho naa kayieu nairo Kimaasai tina. Ekinchoncho nafasi? Paidip taa. Ee, entoning'oki siyie kidogo ake lo Maasai paatum aishoo Ole Lenku. Iyiololo ajo kinterutua apa esiai ormaasai nikijo emaibung'ata aaku tenebo. Ekitejo apa ina anaa kitu? Ekinterutua apa te Narok anaa kitu? Kinyaakita aapuo Orkajiado, I mean, Samburu. Emikingira tenakata aaponu Orkajiado. Ekijo ntokitin are ake paatum atotona. Ore apa ina kibung'a neme osinkolio ake kigira aapuo arany. Mikingira sii ake aapuo aimaki, ekigira aomonu imbaa. Ore kenya pee kiponu Orkajiado naa ketii embae nabo nikitum anaa enapa olong olchamus nikinotito. Nejia sii etiu enapa olong nikinotito Amboseli. Ore kenya pee kiponu ene naa aitoki sapuk kigira aomonu. Kake ore naa duo enaitir ashu aa entolit koon naa olorika le president. Ekijito doi tenkutuk sapuk naa kayieu nikining'u kulo Maasai lelde Prime Cabinet oji Musalia. Eming'orung'oro taa oleng pee meyiolou ajo ninye agira aimaki. Lelde Kingi. Ore peeta ilo lorikan sapukin oleng te sirkali naa kibung'a apa enkiti kura enye naata nepik enchoto neyaki orais aajoki shilishil nimitum ompaka nilimu ajo nyoo kincho tinilo atum kura. Amaa amu ataasa nanu hesabu naa ekipaliki ake amu hesabu ai ina emadai ashu eng'eno naa keeta Irmaasai kura 1,050,000. Amaa naaji tenikibung kenya 2027 nikipik orkiti kikapu nikijoki irpayiani shilishil nimitum, keponunui aing'oru iyiook anaa emeponunui? Kajito taa doi ele kincho paa kajito eking'as aapik ende pee kiaru nkishu. Oyie keng'eno ina anaa emeng'eno? Amaa taata amu kayieu naitashe ntae aitasheki ntae torkajiado najoki keetae aing'oru olorika le gavana hata te Narok, hata sinanu lewa likiara, hata tene torkajiado kumok iloing'oru naa inchororo ata MCA ata bunge. Kake ore ele le president naa ninye nyoo? Ninye nyoo? Amaa doi tenakata mijito iyieu orbaribara olo mpaka Taita Taveta? Kai dii etumieki nemetum orgavanai amu mees orgavanai amu isapuk nena ropiyiani naayieuni. Eme president etumieki? Pama dii orais laijo ele toibor ilala nemaimaki naa pee madol ajo ninye agira aimaki. Amaa dii amu ninye kijo pee kiyaki ena kura paa ore pee kiyieu kuna tokitin nikiyieu anaa Ambosel nikitum, tinikiyieu irministani laijo kuldo naaji are laimaka nikitum. Ining'ining'i taata iyiook paa tenenang'ari ormoruo onang'ari te Mashujo ashu tenenang'ari te final, kake ore kura e president naa William Ruto kincho pookin. Elepie siyie Enkai tenetejo pookin, elepie siyie olapasani, elepie siyie olapasani. Your Excellency, nimesema leo iko mvua mingi hapa na Kajiado. Asante sana, Mungu akubariki.
Entooshoki taata gavana le Narok inkaik. Your Excellency, ashe taa Ole Ntutu amu intumurrua iyiook netoning'o iltung'anak lorkejuado esidai. Your Excellency, our President, let me add my voice to that of fellow leaders to welcome you to Kajiado